Kuifanya kama kampuni ni maneno ambayo si ya sawa na yanafaa kupigwa vita kwa njia yoyote.
And now let's switch gears to other matters making headlines. Now, the Association of Online Taxi Drivers is blaming application companies for ignoring drivers' call to undertake safety measures for them. Speaking a day after the body of missing taxi driver Victoria Mumbua was found, the association asked the government not to renew the licenses for the current application companies until they adhere to safety measures that protect drivers from criminals.
Kwa nini tuyapitie haya? Mungu Baba, we wajua sababu. We are here standing in a very sad moment. Our hearts are ailing out of something that we could have safeguarded if our voices were heard. Now we have got something that is ahead of us, and one of us is no more with us. Now Victoria is no more, but the government is here. We are sending this message to the government that you should take care of the online drivers.
It is so unfortunate, it is so painful that online drivers are losing their lives just because we have no one to care about us, we have no one to defend us.
Wale ambao wanafaa kuangazia masuala yetu ya usalama hawafanyi ama hawawajibiki kufanya yale ambayo wanafaa kufanya. Kwa hivyo kwetu sisi tunatumana ilani, sasa si maombi. Tafadhali mfanye yale yanafaa ama mtoke ofisini.
Haya yote ambayo yamefanyika hayangefanyika iwapo kwamba wangekuwa wamechukua maneno haya kwa ile uangalifu ambapo tulikuwa hapo awali tukienda katika vuguvugu letu la kupigania uhuru wetu kama madereva wa mitandaoni.
To health matters now, and the Kenya Society of Plastic, Reconstructive and